نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, kama tulivyoanza katika mukaddima kwamba mada yetu itakuwa ni kujibu tuhuma nzito alizozileta Sheikh Nzigamasabo Hussein. Sheikh Nzi kadai kwamba madhhabu ya Kiibadhi wanaona kwamba Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan ambao ni masahaba hawa walirtadi na wamekufa wakiwa si Waislamu. Ili kuwa na ufasaha katika haya ninayozungumza na isionekane nimemtuhumu Sheikh Nzi, napenda tumsikilize Sheikh Nzi moja kwa moja nini anachokisema.
Kuhusiana na masahaba. Ala sabili mithal, katika baadhi ya masahaba kuna baadhi ya makundi wanaona kwamba waliritadi, walikufuru, waliyadhu billah, walifanya makosa na wakakufuru. Mfano al-Imam Ali bin Abi Talib, kukatokea kundi la zama za ugomvi baina yake na Muawiya, kulipotokea khilafu ile, kundi lilitokea likamkufurisha Ali bin Abi Talib, na mpaka leo mfano maibadhi wanao msimamo na mtazamo kuhusiana na al-Imam Ali ibn Abi Talib. Lakini pia al-Imam Uthman ibn Affan ni katika watu ambao wanaonekana kwamba kwa upande wa maibadhi hawa ni masahaba ambao hawa walikufuru wala hawakufa hali ya kuwa hawakuwa ni Waislamu mpaka mwisho, bali walikufuru kwa sababu walikeuka haki, walitenda madhambi katika madhambi makubwa. Upande
Naam, baada ya kusikiliza klipu yake hiyo ya sekunde tuseme chache au dakika na second, sasa tuendelee na mada yetu. Kwa hakika yeye asili ya maudhui yake ilikuwa sio ibadhi, alikuwa anazungumzia kuhusu mashia na maimamu wao na mambo kama hayo, lakini katikati akapenyeza maibadhi na misimamo yao kuhusu baadhi ya masahaba. Ndugu Muislamu, popote pale ulipo, napenda tufahamu kwamba kwanza Sheikh Nzi kakosa taratibu za kielimu zifuatazo. Hakuwa na busara katika kuzungumza masala haya, hakuwa na uadilifu katika kulizungumza suala hili, kakoroga. Kwa nini nikasema hakuwa na busara? Nasema hakuwa na busara kwa sababu masala ya masahaba ni masala mazito, na Waislamu wengi wa jumla jamala wanayajua kijuujuu tu, kiundani hawayafahamu. Sasa ni vyema kwa Waislamu hili suala hasa kulijua hivyo hivyo kijuujuu, kwa sababu akilijua kiundani nyoyo zitatiribuka. Mtu anaweza kaona labda shekhe, umepata hofu, unaogopa watu wasijue undani na kujua ukweli. Napenda niseme rasmi kwamba hakuna hofu yoyote, lakini hofu ni hii kuchafuka watu nyoyo wakijua ya undani. Kuna masala mengine si vyema kuzungumzwa hadharani. Wazee wanagombana baina ya baba na mama, hakuna mtu yoyote anayetoka hadharani akazungumza mizozo iliyotokezea baina ya wazazi wake. Kwa ajili gani? Kuanza kujulikanwa, watu wataanza kuwavunjia heshima, kumuona baba labda hafahamiki, baba hajielewi, au kumuona mama hafahamiki, au mama hajielewi. Kwa hivyo masala kama hayo, mizozo ya wazee, huja katika siyaki maalumu ndiyo yakaletwa pale panapohitajika tu. Sasa wewe kuanza kuleta masala mazito kama haya katika hadhara ya watu, na watuhumiwa wapo wenyewe, hawatonyamaza. Wakiwa hawatonyamaza yataibuka mengi kabisa, na ndio nikasema hakuwa na busara katika kulizungumza swala hili, hasa kwa vile tabu au tabia ya ahli alhaqi wal istiqama, yani maibadhi hawana tabia ya kutafuta masala yaliyokuwa na chokochoko wakayaleta. Huwezi ukamsikia ibadhi popote pale alipo, iwe Unguja, iwe Pemba, iwe Dar es Salaam, iwe Kenya, iwe popote pale katika sehemu ambazo wao wanapatikana, kukaa akasimama katika khutba ya Ijumaa au katika hadhara ya watu akaanza kuzungumza fitna za masahaba, na hawa wana msimamo huu, na hawa ni wabaya, na hawa hivi. Na mara nyingine hata usiposema kwamba hawa ni wabaya, ukishasema tu kwamba hawa wanawaona masahaba fulani ni makafir na wamekufa akiwa si Waislamu, ni tayari ushasema kwamba hawa ni wabaya. Kwa hivyo tena unaacha Waislamu wachukue misimamo. Je, watawaua? Je, watawapiga? Je, watawachukia? Je, watafanya nini? Wewe usharusha bomu lako lishafanya kazi, wewe unakaa pembeni huko, huna habari na athari inayotokezea. Lakini hata hivyo Sheikh Nzi hakuwa na uadilifu wakati anayazungumza. Ilikuwa ayazungumze, ayaeleze kwa ufasaha. Ikiwa maibadhi wana msimamo fulani, basi ingetaja ule msimamo, sio atunge la kuzusha, alete firia, alete ifk, zushi mkubwa sana. Na hakutosheka hapo, Sheikh Nzi alidai kwamba na hayo yameandikwa katika vitabu vyao, kama tulivyomsikia mwenyewe katika klipu yake kwa ulimi wake. Kwa hivyo hakuwa mwadilifu, hakuwa na busara, hakuwa na uadilifu katika aliyoyazungumza. Sasa ni mwambie tu mpenzi msikilizaji kwamba suala la masahaba ni suala zito kabisa, na laiti litanyamazwa itakuwa ni kheri kubwa sana ndiyo itakayopatikana. Na hii kuzungumzwa pasi na mubarirat, pasi pakuwa na sababu au kuwahusisha watu ambao wao na mambo ya fitna hawapendi kabisa, wanapenda kuamiliana na Waislamu wenzao kuwa ni kitu kimoja. Kalimati ya la ilaha illa Allah inawakusanya chini ya kivuli ya la ilaha, kivuli cha la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na mambo mengine hawayajui kabisa, wanaendelea kwa kheri na salama. Kwa hivyo niseme tu suala la masahaba bwana ni suala zito kabisa, na kutokana na uzito wake, maulama wa ahli sunna wal jamaa, maulama wa ahli sunna wal jamaa wakaweka msingi mmoja madhubuti sana, ambayo huyu bwana Sheikh Nzi kaukhalifu msingi huo. Msingi gani huo? Ahli sunna wal jamaa wakaweka msingi ambao madhehebu yake imesimama. Kuna misingi kadha, mmoja ni msingi huu kwamba naskutu amma tashajara fihi sahaba, tunyamaze kuhusiana na yale ambayo masahaba wamekhtilifiana baina yao. Kuna question mark kubwa sana hapa inakuja. Question mark gani hiyo? Kwa nini waseme tunyamaze? Kuna nini? Kuna nini hata isemwe tunyamaze kuhusiana na fitna za masahaba? Kuna mambo ameyaona kwamba yakiibuliwa itakuwa patashika kubwa sana, nguo kuchanika. Naam, kwa hivyo dawa ni nini? Dawa tuweke msingi huu, panyamazwe, yasizungumzwe kabisa. Sasa Sheikh Nzi yeye kakhalif na kaleta na kwa njia ya uzushi kabisa. Ikiwa maibadhi wana msimamo maalumu kuhusiana na Imamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajha au Uthman bin Affan au Muawiya, basi ni msimamo uko katika vitabu vyao, ni msimamo ambao wanasomeshana wenye wao, wala hauna aulawia. Sisi wengine tumekulia mpaka tumekuwa wakubwa, hatujui mambo yaliyojiri baina ya Ali bin Abi Talib, fitna zilizotokezea katika zama za Uthman bin Affan, fitna zilizotokezea katika kipindi cha Muawiya. Lakini walikuja vidudu mtu Wamekwenda kusoma katika baadhi ya nchi, walivyofika tu na kurejea hakukuwa na mada isipokuwa maibadhi wanasema hivi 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 hivi, wakatibua. Matokeo yake watu wakaona la, kumbe ndio tunasema hivyo, hebu kweli tukachungulie. Kabidi na wao wanakwenda kuuliza, wakaona mambo makubwa, hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana ni namna gani? Sasa kaa vizuri mpenzi msikilizaji, usikilize hatari kubwa sana. Narejea kusema ikiwa maibadhi wana msimamo maalumu kuhusiana na masahaba hawa, basi ni msimamo maalumu unaishia hapo, pasi na kusema kwamba wamertadi na wamekufa akiwa si Waislamu, yani Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan. Huu ni uongo na uzushi. Lakini mimi nimwambie tu kwamba misimamo inayofanana na hiyo inapatikana kwa ahli sunna wal jamaa. Ndio yale niliyohadharisha kwamba jamani, fitna hizi haina haja ya kuzigusa, ni mambo ya kunyanyamaza. Tuanze na msimamo wa ahli sunna wal jamaa. Msimamo wa ahli sunna mmoja wal jamaa ni huu ufuatao, na usema mimi kalla wa hasha, si usemi mimi. Huu anatuhadithia Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaji Sunna anasema falafdhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata alkhulafa athalatha. Hili tamshi, hili neno ahli sunna linakusudiwa kila yule ambaye anathibitisha ukhalifa wa makhalifa watatu. Nasikia mambo hayo? Mmesikia shughuli pevu? Shekhenzi wayajua haya? Shekhenzi wayafahamu haya? Kwamba ahli sunna, ili mtu aitwe ahli sunna, basi ni yule tu ambaye anathibitisha ukhalifa wa Abubakar, ukhalifa wa Umar, ukhalifa wa Uthman. Ali bin Abi Talib si khalifa. Je, watu wakiyajua haya? Watu wakiyafahamu haya kwamba ahli sunna wal jamaa ni watu wanaokubali kuthibitisha makhalifa watatu tu na Ali bin Abi Talib kuwa hatambuliki. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, sasa utaanza kuniamini kwamba ahli sunna walipoweka msingi kwamba naskutu amma tashajara fihi sahaba, tunyamaze kuhusiana na yale waliozozana masahaba, palikuwa na hikma mambo kama haya yasiwafikie watu wa kawaida. Hapa kwanza nitasimama tena, tutakuja kuendelea katika halqa nyingine. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.